Dozen Selection.
Yo, ni aje? Hii hapa ni Dozen Selection, mimi naitwa Bad Boy Chum. Leo tumepata moja kati ya wasanii ambaye anashika sana hatamu, anashika sana headlines, anaitwa Foby. Eh bana, Foby ni aje?
Kama kawa.
Good kabisa.
Fresh.
Team kubwa lakini sioni mabodyguard. Foby sio msanii ambaye unazimikia sana mabodyguard.
Mimi mwenyewe bodyguard. Yeah.
Sasa hivi Instagram yako una hashtag tetea mziki mzuri, undefined person, mtu mwingine. Hizi ni brandi au inamaanisha nini kwa Foby?
Kuna wakati zitafanya kazi ndo watu watajua, lakini sasa hivi waendelee kuzifuatilia tu kama Foby, Undefined Person, mtu mwingine, tetea mziki mzuri, waendelee tu kuzifuatilia, lakini zina kitu chake. Yeah.
Umekuwa ukitetea sana mziki mzuri kwa kuwasapoti watu na nini. Unahisi kuna namna yoyote mziki wa Bongo Flava kwa support yako ume move up?
Nafikiri kuna watu wamejifunza vitu vingi kupitia mimi kwa sababu mi ni mtu ambaye nimekuwa nikiwaposti watu wengine siwajui. Yaani nikisha posti ndo mtu anakuja kwamba bana huyo ni mimi, huyo umeniposti, umeelewa? Kwa sababu mimi nikiona tu kazi kali naichukua naiposti, umeelewa? Kwa hiyo inawezekana kuna watu wengi ambao pia walianza game na nini, lakini wamejifunza kwangu mimi mambo mengi, kwa sababu inspiration haina mipaka wala umri. Kwa hiyo inawezekana umemove pia, kwa sababu mimi kuna madogo wengi ambao sasa hivi wanaendelea kufanya vizuri, nishawa support sana way back, yani mimi ndo nimeanza kuwaona, umenielewa? Kwa hiyo iko hivyo.
Support ambayo unaitoa unahisi ukiipata kuna mahala ambapo utafika mbali zaidi?
Inawezekana nikipata nitafikia sehemu, lakini sinaga wasiwasi na hilo swala, kwa sababu mimi mara nyingi naamini katika Mungu. Mungu anaendelea kunitengeneza hivyo, lakini sijawahi kutaka kulaumu au kufanya kitu kingine kwamba mimi support au nini, hamna. Yeah.
Bana, kama utakuwa ulikuwa unamfuatilia sana Foby, kichwani kwake alikuwa ameandika Zuchu, lakini pia hata profile yake Insta alikuwa ameweka Zuchu, lakini kafuta. Foby, issue zetu vipi? Jitihada zimekwama au tumegonga mwamba?
Kila kitu kinafanyika kwa mizuka au kila kitu kinafanyika kwa hisia na muda maalumu na vitu maalumu. Unajua kuna vitu vingi tunavifanya, umenielewa? Vitu vingi tunavifanya, watu wengi wanatuangalia. Kwa hiyo kuna kipindi unaweza ukafanya kitu fulani kwa hisia na baadaye hisia zikitoka au labda zikipumzika au ikiwa hivi unaweza ukabadilisha fresh, lakini iko hivyo yani.
Watu wanalalamika sana bana, Foby unalalamika sana, wenzako wanatoa range mpaka wamepata nani. Foby unakwama wapi? Unalalamika sana mtandaoni.
Mioyo haitolewi zawadi wala mioyo haitolewi pesa, mioyo haitolewi kitu chochote ndugu yangu. Yaani mtu akikupenda tu akupendei kitu. Yaani ukiona mtu anakupenda bila kitu, that's the real love, umenielewa? Lakini kama unampa nyumba ndo anakupenda, siku ikibomoka ataondoka, niamini mimi.
Au sio?
Yeah.
So hisia zako kwa Zuchu zipoje? Yani open up, watu waelewe kwamba sasa hisia za Foby kwa Zuchu ni aje aje.
Of course ni moja kati ya wanawake na mwanamke yoyote ana mmoja kati ya wanawake, na mwanamke yeyote ana haki ya kupendwa, ni kama yeye sasa na anapendwa.
Mwambie pale.
Yeah.
Na anajua kama unampe hizi movement zako zinamfikia.
Sasa mimi siwezi kujua na sipendi sana kuongelea hivyo vitu kwamba sio zinamfikia au hazimfikii au labda unawasiliana naye au nini. Mimi sipendi watu wa jaji kuhusu hilo au wa doubt kuhusu hilo au waongee kitu chochote kuhusu hilo. Yaani hilo ilipo chini ya kapeti. Nimetoa hisia zangu fresh. Yeah.
Watu wajaji wanavyotaka wao. Katika ngoma yako ya Zuchu kuna mstari unasema kama shida ni pesa nitaiba kwa mzungu nikuletee. Hivyo ndo Foby huwaga anafanya.
Hamna, ni mstari tu. Unajua muziki ni kucheza na maneno, kucheza na hisia, lakini pia nyie mnajua mimi ni mwandishi bora Tanzania na Afrika, the father of the songwriters in Africa. Kwa hiyo kuna vitu huwa naviandika mtu mwingine hawezi kufikiria, ndio vitu kama hivyo.
Father of the song writer East Africa na Africa kwa ujumla, lakini TMA Charlie.
Si kila anayeshiriki tuzo ni msanii mkali, ibaki hivyo.
Kwa hiyo hauna doubt yoyote na tuzo zilivyotoka, hamna chochote ambacho umenani.
Sijawahi kulalamikia hata siku moja, kwa sababu uzuri watu wanakuwa wanajua tu kwamba mwamba anajua au kuna kitu fulani, yani hivyo. Alafu kuna Kuna kitu watu inabidi wakijue. Kuwepo kwenye tuzo au sijui vitu gani, kwa sababu mimi sasa hivi nimegundua vitu vingi sana. Mimi kupostiwa kwenye page tu ya Sound City au Trace Africa au Channel O kwamba Foby ni msanii wa kuangaliwa barani Afrika ni tuzo pekee kwangu mimi, kwa sababu si kila mtu ametabiriwa hivyo. Ni kazi zangu na nahangaika mwenyewe, no management, no anything. Napambana nafika kule mbele, lakini nobody talk about that. Hamna mtu anaongelea hivyo vitu, lakini wataongelea tu hayupo kwenye tuzo, hayupo kwenye nini, lakini hawataongelea kwamba Foby anatajwa moja kati ya wasanii wa kuangaliwa barani Afrika. Wizkid aliwahi kupostiwa kama ambavyo mimi nimepostiwa, Davido aliwahi kupostiwa kama ambavyo mimi nilipostiwa na wasanii wengine mbalimbali, lakini si rahisi kuona vitu vinaongelewa kwa nchini kwetu. Kwa hiyo mi sijawahi kulaumu kutokuwepo kwenye tuzo au nini, kwa sababu I know hivyo ni vitu vinakuja. Maybe I die today, nikifa leo sawa, umenielewa, havitatokea, lakini kama mimi nipo, niamini mimi kimuziki siwezi kufa leo wala kesho. Mimi naweza nikafa uhai. Yeah.
So huwa inakukata kiasi gani kuona jitihada za Foby nje zinaonekana, lakini Tanzania kama wanazipuuzia hivi?
Nafikiri kuna kitu Mwenyezi Mungu anataka kuwafundisha watu. Mimi nasimamaga na Mungu tu, sinaga hizo mambo za nini, yani sinaga kabisa. Mimi namheshimu Mungu na naheshimu maamuzi yake. Unajua Mungu akiamua ameamua, japokuwa kuna misumari mingi sana utapigwa na binadamu wenzako, kwa sababu tumeumbwa na uoga pia. Yani ukiona tu kitu fulani unaweza ukakizuia au unaweza kufanya vitu fulani, lakini Mungu anapoamua inakuwa. So mi sijawahi kulaumu, napenda na feel proud mwendo wangu naupenda sana, yani kama ndege taratibu na baadaye inapaa. Kwa hiyo sijawahi kulaumu na napenda kitu nachokifanya na napenda iwe hivi. Yeah.
Positive sana. So game ya album sasa hivi imecharuka sana. Baada ya Me Myself and I, tutegemee Foby labda na achia album.
Yes, nipo kwenye maandalizi, natafuta jina pia la album sababu la EP niliwin sana, Me Myself and I, na jina la kipekee unique na limefanya poa. So natafuta jina la album ambalo linaweza kujumuisha hizo nyimbo zote, na nitaangalia nitoe nyimbo 40 au 60 kwenye albamu au 30 au ngapi, kwa sababu I have a lot of songs inside. Yani na nyimbo nyingi sana. Mimi ni msanii ambaye nafanya recording siku zote, yani na nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo ni kuamua tu kuweka nyimbo kadhaa, basi iko hivyo.
Okay. So Jeanine vipi, yuko wapi?
Nafikiri tungeongelea mambo ya mziki zaidi.
Ni ndo part ya familia hiyo. Kuna watu wanasema kwamba zile issue ambazo ulikuwa unazifanya kwa Zuchu, wewe ulikuwa unamdanganya tu kwamba kuna kitu na kipush, lakini watu wakamtranslate kwamba huyu bwana anamtongoza Zuchu.
Sema wabongo, yani sema wabongo bana, yani wabongo wetu wanachukua post wameenda wamemtumia mtu eti wana translate na nini.
Bwana huyu.
They cannot win. Yes, I am always the winner. Kwa hiyo hamna mtu anaweza kuwin kwenye hicho kitu. So hizo habari, funika kombe mwana haramu apite. Yeah.
So kwa Kiingereza mwambie message nzuri Jeanine na ielewe sasa.
Nashukuru kwa interview yako.
Jeanine sasa hatuelewe. Yaani kwamba kile tulichokuwa tunakifanya ni nini?
Asema Foby Songtown.
Foby.
Hivyo.
So chochote ambacho unaweza kushare kwa mashabiki zako right now?
Mimi nawapenda sana na napenda wanavyonipenda. Of course, nitaendelea kuwapa kitu bora na kitu kizuri. Always mziki mzuri unapatikana kwangu. Iko hivyo. Yeah, kwa hiyo watu waendelee tu kusubscribe kwenye account yangu ya YouTube. Natumia Foby Official, lakini pia Instagram natumia Foby Official, FOBYOFFICIL. Hivyo.
Ni kipaza cha Dozen Selection. Mimi naitwa Bad Boy Chum, nilikuwa na Foby. E bana, tupige shout out kwanza Dozen Selection.
Yo, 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 what's up, my people? It's your boy Foby, all the way from Songtown. I said, man, show me your love, and I'll show you my love, baby. Show me your love, and I'll show you mine. Leo na kesho, my love. Tusije kukabana mako. E bana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare kwenye Dozen Selection, the number one blog in TZ. What up?